Yeye mwalimu anakuja pale kuhukumiwa kwa sababu ndio baba wa matukio yote.
Ndio.
Sawa, alikosa chances kipindi cha kwanza.
Ndio.
Kama baba ulifanya nini kwenye dressing room?
Tatu kukosa na kupata.
Unanielewa? Sawa, timu iliconcede. Mwamnyeto alifanya kosa la kwanza.
Ndio.
Saikolojia yake uliiwekaje? Kwa nini second half kaenda karudia mistake?
Ndio.
Kampoteza golikipa Masaranga. Kwa hiyo inakuja wakati mwingine kwa sababu wewe una mandate, una mamlaka ya kuweza kucontrol psychology za wachezaji, kucontrol mistakes zisijirudie, kucontrol mchezo kwa ujumla, unaamua nini kwenye matukio. Kwa mfano, hapo kwenye kucontrol hali ya mchezo, kocha aliyepita Pedro Gonçalves, kuna wakati alikuwa anasemekana timu yake inashindwa kutoa vitu viwili kwa wakati mmoja, inapata matokeo, lakini football yake haikuwa inavutia machoni, lakini pointi tatu zinapatikana.
Ndio.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kufanya game control kuelekea mwisho wa mchezo.
Ndio.
Anakupa game mbaya. Ashai kufanya sabu za kuwatoa strikers afa anajaza maviungo. Ni kwenda kuzilinda pointi tatu.
Ndio.
Kwa hiyo kocha mkuu unaweza kushaa mwalimu ukaulizwa, wewe njia yako ya kucontrol pressure baada ya kuona mmekisha concede bao, he, mbona hii 2-1, ulikuwa unawezaje kuhandle timu iendelee kupata pointi tatu?
Ndio. Ndio.